Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukuletea update hii hapa. Hii ni ya moto kweli kweli bwana, ni kwamba connection part 2 ya ile video ya utupu ya ambayo inasemekana kwamba ni ya mwanadada ambaye ni malkia wa Bongo Movie Irene Uwoya imetoka na leo. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, tutakupa full detail na utatazama baadhi ya vipande ambavyo tunaweza tukakuonyesha hapa hapa katika channel yetu. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tunafahamu kwamba mwanadada Irene Uwoya tumekuwa tukimjua kama mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya poa sana yani katika swala zima la mitandao ya kijamii, yani kama socialite influencer. Ni mwanadada ambaye anafanya vizuri sana, ni anafuatiliwa sana na follower wengi na watu wengi sana wamekuwa inspired na Irene Uwoya kutokana na lifestyle yake, the way anavyoiexpose katika mitandao ya kijamii. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hivi karibuni tu hapa ni kwamba mwanadada huyu kulikuwa kuna, tunafahamu kwamba uwaga anapenda sana kula bata, yani anaonekana sana akiwa katika maeneo ya batani mara kwa mara, na moja kati ya video ambazo tunazionaga sana katika Instagram yake ni kwamba tunamuonaga yuko na Aristote ambaye ndio kama mtu ambaye anampromote, yani mtu ambaye anambrand, mtu ambaye anamzungumzia sana, yani mtu ambaye anamsifia kila siku. Tunafahamu kwamba Aristote ni moja kati ya machawa maarufu sana hapa Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia sana sana alikuwa kwa Vunja Bei, lakini sasa hivi tunaona kwamba wameiva, wako karibu sana na Irene Uwoya. So kila maeneo au sehemu ambayo Irene Uwoya yupo, basi obviously pia vile vile Aristote naye anakuwepo eneo hilo. So hivi karibuni bwana ni kwamba Aristote alirecord, hiki ndo kilikuwa chanzo cha haya yote mpaka hii connection ikaja ikavuja. Ni kwamba Aristote bwana alirekodi video akiwa anamsifia kama kawaida Irene Uwoya, na katika zile sifa ambazo alikuwa anamwagia Irene bwana ni kwamba Aristote bwana akawa anamsifia, lakini kuna neno ambalo aliliingiza ambalo moja kwa moja Mange Kimambi akalizungumzia hilo swala. Aristote wakati anamrekoda Irene Uwoya akawa anazungumza kwamba wai kwenye app Irene Uwoya amechafua hali ya hewa. Na hiyo ni moja kati ya slogan ambazo tumeshazinoti kwamba ni slogan ambazo anazitumia sana Mange Kimambi, kwamba ukisikia kwamba fulani amechafua hali ya hewa it means kwamba kuna jambo bovu au jambo baya au connection ambazo Mange anataka kuiexpose. Ukisikia kwamba mtu fulani amechafua hali ya hewa, ujue kwamba huyo mtu anahusika katika connection ambayo Mange Kimambi anataka kuiexpose. Kwa hiyo watu ambao wanatumia application yake basi obviously wanakuwa wanawahi kwenda kuingia katika app kwa ajili ya kuangalia hizo exposure, jinsi nani ambaye amechafua hali ya hewa na nini hasa kimetokea hapa town kuhusiana na huyo mtu husika. So Mange bwana aliiona hiyo video ya Aristote akiwa anamsifia Irene Uwoya, alafu akagusia hiyo issue ya kwamba Irene Uwoya amechafua hali ya hewa wai kwenye app, ambapo hiyo sio kitu kizuri sana kwa mastaa wengi sana. Sasa hivi wamekuwa kama vile na pressure kwamba wakiona kwamba Mange Kimambi ameposti kwamba fulani amechafua hali ya hewa wawai kwenye app, it means kwamba kuna kitu cheusi kuhusiana na wao. So sio kitu kizuri sana kwa macelebrity wengi sana wakisikia kwamba wamechafua hali ya hewa wai kwenye app, ikiwa kama yeye ndo amehusishwa katika hiyo post ya Mange Kimambi, kwa sababu utajua wote huwaga wanaelewa kabisa kwamba huko mambo yashakuwa chembele, mambo yashakuwa manganyu. So moja kwa moja ni kwamba baada ya Aristote kuzungumza hivyo, Mange akasema kwamba maneno yanaumba. Akamwambia pale Aristote kwamba maneno yanaumba katika posti yake ya Instagram. Mange Kimambi akasema kwamba maneno yanaumba na ipo siku kweli huyu Irene Uwoya atachafua mji, na yani it means kwamba ni kuna connection itavuja, na kweli hazikupita siku nyingi. Hazikupita siku nyingi kweli bwana, hayo mambo yametokea. Hebu sikiliza kwanza hii video jinsi Aristote alivyokuwa anazungumzia hiyo issue ya Irene Uwoya kuchafua hali ya hewa. Nataka usikilize hapa kidogo jinsi ilivyokuwa siku hiyo, yani wakati wako pamoja wakiwa batani Aristote na Irene Uwoya.
Irene anakwambia kwa usalama wake huwa anatumia chupa mwenyewe. Maadui ni wengi, huwa anatumia chupa mwenyewe Aristote. Wai fasta kwenye hapo, Irene kachafua hali ya hewa Aristote.
Naam, hayo ndio yalikuwa maneno ya Aristote.
Irene anakwambia kwa usalama wake huwa anatumia chupa mwenyewe. Maadui ni wengi, huwa anatumia chupa mwenyewe Aristote. Wai fasta kwenye hapo, Irene kachafua hali ya hewa Aristote.
Ya baada ya kuposti hiyo video moja kwa moja hapa Mange Kimambi bwana akaposti hiyo video na yeye pia akaandika kwamba Aristote maneno yanaumba, kuna siku kweli watu watawahi faster kwenye app. Aristote akaja akajibu hapa akaandika kwamba dada wa taifa unaweza, app haina mpinzani, dunia nzima ukomesha. Ameandika hivyo Aristote. Kwa hiyo ni kwamba issue ambayo alikuwa anazungumza hapa na pale na vitu vingine kama hivyo, na inaonyesha kabisa kwamba Aristote mwenyewe pia amerespond katika hiyo post ya Mange Kimambi. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba siku kadhaa tu baada tu ya hiyo posti, kuna posti kadhaa hapa Mange aliposti and then baadaye akaposti kama vile kombola hivi limelipuka, alafu akaandika kwamba jamani, amkeni, connection ya star mkubwa sana imetufikia usiku huu, hii ni kubwa kuliko ya Lulu Diva, ingia sasa. Hapa akawa na promote app yake. Baada ya hapo akaposti tena video nyingine, hiyo ilikuwa ni picha ya kombola kama kawaida yake na kuashiria kwamba kuna kitu kikubwa kimetokea. And then kuhusiana na mambo ya connection by the way. Lakini baada ya hapo akaposti video ya birthday ya mtoto wa Irene Uwoya siku ile yule Krish, and then akaposti ile Big Six, ni wale wadada sita ambao wamejikusanya, wamekuwa na kama community yao. Namzungumzia hapa namzungumzia Kajala, namzungumzia Irene Uwoya mwenyewe, namzungumzia Wolper, Wema Sepetu, Aunty Ezekiel pamoja na Lulu. Bwana walikuwa wamejikusanya kwa ajili ya tukio hilo. So akaposti hiyo video akiwa anaonyesha hao wadada sita wote, alafu akasema kwamba, akaandika hapa chini katika caption kwamba connection ya mmoja kati ya hawa wadada imetufikia usiku wa leo. Mambo yako nje, yani natetemeka. Umeona bwana, ameandika hivyo Mange. And then baada ya hapo bwana akaposti screenshot ya video hiyo ambayo ilikuwa ina mwanadada ana tattoo fulani hivi ambayo imefanana na Irene, bwana akiwa amevaa mishanga na nini na vitu vingine kama hivyo, mwanadada fulani hivi mweupe. So akaandika hivyo, alafu ndo aka reveal kwamba connection ya Irene Uwoya itakuwa kwenye app saa 10 jioni. Msianze kusema oh, posti sasa hivi utalipwa then usiposti. Nimesha posti huku kwenye back end saa 10 kamili itajiposti yenyewe kwenye app. Naingia kulala na simu nazima, hakuna wa kunipata, labda wanijie ndotoni. Ameandika hivyo. So kweli bwana, muda huo ulivyofika bwana, ikapostiwa ile video, lakini watu wengi sana walivyoiangalia ile video vizuri ni kwamba tu ni tattoo ndo zimefanana, lakini yule mwanadada sio Irene Uwoya. Kwa hiyo mwanadada Irene Uwoya bwana, hizi zimekuwa ni kama shutuma tu kwa namna moja au nyingine, lakini yeye mwenyewe pia ameichukulia poa tu hiyo issue, anacheka kwa sababu hana stress wala ajali, kwa sababu ni issue ambayo kila mtu akiiangalia ile video anaona kabisa kwamba sio Irene Uwoya. By the way, baada ya hivyo ni kwamba Mange akaendelea kupost akawa ameandika kwamba bwana, connection ya Irene Uwoya tayari ipo kwenye app, njoo faster. Leo mna screen record na kusambaza video kwenye magrupu, na mna screen record na kusambaza video kwenye magrupu na block, yani na block simu yako, hautoweza tena kutumia app kwa kutumia hiyo simu. Mtatupunguzia kipato kwa kutoa video kwenye app na kusambaza WhatsApp. Alafu akadondosha mtusi hapo. And then baada ya hapo bwana akaendelea tena akaandika kwamba bwana, part 2 ya connection. Sasa hii ndio issue ambayo sasa hivi baada ya hiyo video watu kuanza kuikosoa kwamba sio yeye, ni kwamba akaja akaposti tena picha ya Irene alafu akaandika kwamba bwana, part 2 ya connection ya Irene itaendelea kesho. Hiyo ndio moto, maana Dudu na K vyote viko kwenye video. Sponsor yuko vizuri. I say nyie mna screen record. Akaendelea kuzungumzia issue ambazo watu wanaosambaza video na vitu vingine kama hivyo. Aha, baada ya hapo bwana ni kwamba Mange ameendelea kupromote hivyo vitu, lakini watu wengi sana kiukweli wamekuwa wakimwandama Mange na kudai kwamba Ile video sio ya kweli. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na watu wengi sana ambao wanaomfahamu Irene wanaona kabisa kwamba yule mwanadada sio Irene Uwoya. Yani yule mwanadada ambaye anaonekana pale sio Irene Uwoya, bali ni mwanadada mwingine kabisa tofauti, na ni issue ambayo kiukweli imewaacha watu wengi sana hoi. Watu wengi sana wamekuwa wakimwandama Mange kwamba yule dada sio Irene Uwoya, ni vitu tu vya kutengeneza, yani ameforce amewapiga watu na kitu kizito, lakini still Mange mwenyewe ameikomalia. So ni issue nzito, tunazidi kuifuatilia na tunataka tujue pia, je, response ya Irene Uwoya ni ipi, kwa sababu kwa muda sana sasa hivi kiukweli Irene Uwoya ametulia tu, wala hajajibu chochote, amenyamaza kimya. Inaonyesha kabisa kwamba yeye mwenyewe hana wasiwasi, maana kila kitu kinajieleza kwamba sio yeye. So lakini obviously mambo huko yanazidi kuwa ya moto. Ukizungumzia upande wa mitandaoni huko bwana, watu wamechechamaa, watu wamekomaa, watu hawataki, hawapoi. Na sasa hivi mtu ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii ni Irene Uwoya, ndio amekuwa habari ya mjini. Nikaona ni vyema na wewe pia tukuletee full detail kuhusiana na hiyo issue kwamba uweze kufahamu kwamba hakuna ukweli wowote, maana tumeifuatilia sana hii issue kwa muda mrefu, lakini still bado tunazidi kuifuatilia. Lakini hiyo video ya part 2 bado tutaizungumzia au tutakupostia katika video inayofuata. Ndio tutakupostia hiyo video ya part 2 ambayo Mange ameisema kwamba humo ndipo ataonekana vizuri zaidi. Lakini kwa hii ya kwanza ni kwamba ameposti vitu ambavyo kidogo havifanani na, yani wamemposti mdada ambaye watu wamekuwa wakicomplain kwamba sio Irene. So katika next video endelea kuwa nasi, subscribe, weka maoni yako hapo chini, tutakuwa tunasoma na kureplay kila comment. Katika next video bwana, tutazungumzia na tutakuonyesha hiyo video yenyewe full detail mwanzo mpaka mwisho. Kisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.